Naam, suala jingine linasema ikiwa mtu ana hoteli ndani yake kuna baa, yani sehemu ya kuuzia ulevi, mtu huyo akajitolea kusaidia mambo mbalimbali ya kheri kama vile kununua umeme wa msikiti, kujitolea kuwasomesha watoto wa Kiislamu waliokuwa hawana uwezo skuli na mambo mengineyo. Je, mtu huyo pesa yake haina tatizo katika kusaidia mambo ya dini hali ya kuwa anauza ulevi hotelini mwake? Jawabu ni kwamba ikiwa mtu huyu ni Muislamu, basi anapotoa mchango wake katika mambo mbalimbali ya kheri, Waislamu wanaweza kupokea mchango wake kwa vile yeye anaweza kuwa ana biashara nyinginezo, au zile pesa anazotoa pengine hazikutoka katika ile baa, zimetoka katika biashara nyingine ya halali. Kwa vile ni Muislamu anachanganya halali na haramu katika machumo yake, basi Waislamu wanayo ruhusa kupokea mchango wake, hususan katika mambo ya kijamii ya kusaidia, mfano kusomesha watoto mayatima au wasiokuwa na uwezo skuli, hususan katika mambo haya, kwa sababu katika mambo haya ya maslahi ya umma hata mchango wa wasiokuwa Waislamu unakubalika. Hata waliokuwa si Waislamu wakitoa mchango wao katika mambo ya maslahi ya umma inaweza ikakubaliwa michango yao, hapana tatizo. Kwa hivyo ikiwa ni Muislamu ni aula kupokewa mchango wake na inachukuliwa kwamba huenda ikawa ni mchango wa halali. Lakini baina yake na Mwenyezi Mungu, ikiwa pesa zile zimetokana na ulevi na yeye mwenyewe anajua, Waislamu hawajui, basi bila shaka hatopata thawabu. Si hayo tu, kwa sababu yeye anauza ulevi, bila shaka amali zake zote hazikubaliwi, kwa sababu hilo ni kosa kubwa. Mwenyezi Mungu ameulani ulevi na mwenye kukamua kama inavyojulikana, mwenye kuuza, mwenye kuuziwa, mwenye kukamua, mwenye kukamuliwa, mwenye kubeba, mwenye kubebewa, wote hao wamelaaniwa. Kwa hivyo bila shaka huyu hapokelewi, na kama tulivyotangulia kusema, Mwenyezi Mungu hapokelei isipokuwa wanaomcha Mwenyezi Mungu. Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, yani Mwenyezi Mungu hawapokelei isipokuwa wanaomcha Mwenyezi Mungu, na mwenye kuuza ulevi si mwenye kumcha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Waislamu kwa jumla wanaweza kupokea mchango wake, hususan katika mambo ya kusaidia jamii, lakini yeye kwa Mwenyezi Mungu hapati thawabu. Kwanza kwa sababu anafanya kosa hilo kubwa. La pili, Mwenyezi Mungu hakubali sadaka katika mali ya haram. La yakbalu Allahu sadaqata min ghulul, kama ilivyokuja katika hadithi. Mwenyezi Mungu hapokei sadaka kutokana na mali alikuwa mtu kachukua bila ya haki, ikiwa katika mfano ngawira akachukua akarudisha baadhi, baadhi akaibania, basi hata akitoa sadaka Mwenyezi Mungu hampokelei. Seuze mtu ambaye vile vile anafanya kosa jingine kubwa la kuuza ulevi, huyu hapokelewi hata sala, hata saumu, hata hija, mpaka atubie kwa Mwenyezi Mungu tauba ya kweli, ndipo hasa Mwenyezi Mungu akamrudishia taabu zake bila ya kuamuriwa azilipe sala zake na saumu yake na hija yake. Wallahu a'lam.